Don't team up with those who are unbelievers. How can righteousness be a partner with wickedness? How can light live with darkness? What harmony can there be between Christ and the devil? How can a believer be a partner with unbeliever? And what union can there be between God's temple and idols? For we are the temple of the living God. As God said, I will live in them and walk among them. I'll be their God, and they will be my people. Therefore, come out from among unbelievers and separate yourselves from them, says the Lord. Don't touch their filthy things, and I will welcome you. And I will be your father, and you will be my sons and daughters, says the Lord Almighty. Amen.
Kwa maana pana urafiki gani kati ya nuru, kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa kati yao, nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha, nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatupenda na Mungu ni upendo. Anatukumbusha hapa kwamba tusifungiwe nira na wasioamini. Maana yake wewe unaamini kuhusu kwamba kuna Mungu, na Mungu unayemwamini ni Bwana wetu Yesu Kristo, si ndio? Wao wanaamini miungu mingine. Tumetoka kwenye makabila tofauti, familia tofauti, asili tofauti, na kama ndio mmeoana watu wa makabila tofauti, huyu Mwanza, huyu Bukoba, kila mtu amekuja na miungu yake. Bwana Yesu asifiwe. Wale wana miungu yao kule Wasukuma, wale wana kwao, Wachaga wana kwao, Wanyasa wana kwao, Wapare wana kwao, makabila mbalimbali. Yaani alafu mnakuta ndio mmefungana nao. Sasa alafu unasema ngoja nicheke kidogo. Mimi wakati nafungisha ndoa zile, ile hati ya ndoa ni ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imeandikwa hivi, ndoa hii itakuwa ni ya kidini, yaani dini zilizotajwa pale ziko kama tatu hivi: Ukristo, Uislamu na Uhindu. Alafu kuna mila, ndoa watu wengi, mifumo ya makabila, ndoa wake wengi au mke mmoja. Sasa tuzungumze tu ukweli hapa. Wakristo karibu wengi hapa, ndoa nyingi zinazofungwa kanisani sio za Kikristo. Utaniuliza kwa nini? Tunataka kuuliza, wakati unaposana na mwenzako ulipeleka nini ukweni? Utakuta yenye nguvu zaidi ni mila. Kwa hiyo mifumo ya kimila ndio inakuwa imechukua nafasi kubwa. Pale kanisani nasema nafunga ndoa ya Kikristo, lakini siku ya posa ilikuwa ni mila ndio ilikuwa nafasi ya kwanza. Wewe unasema umeokoka. Alafu kama umeokoka maana yake rubisi hunywi, pombe hunywi, si ndio? Au mbege. Lakini utasikia wako zako wanasema tuletee mbege au tuletee rubisi, na utapeleka ili upate mke. Si tayari umeshapishana na Yesu? Mimi nimekutana naye hiyo kwenye maisha yetu. Utaambiwa peleke blanketi la bibi wakati unayemwoa sio bibi. Kuna wengine wana hatari, waweza kuambia peleka bunduki ya babu. Sasa unaenda kuua nini? Kuna vita. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utaona ni vitu vya kawaida, lakini tayari tangu hatua ya mwanzo uposaji ni mila zimechukua nafasi kubwa. Alafu hapa kanisani unasema nafunga ndoa ya Kikristo, unakuta inakataa. Na utajitutumua mtafunga sawa. Baada ya kufunga unaanza kuona machafuko kule ndani. Kwa sababu gani? Mizimu ya kabila ya baba yako inadai, mizimu ya kabila ya mama yako inadai, ya mwenza wako uliyofunga naye ndoa inataka. Sasa kama mkeo ametoka kwenye makabila mawili tofauti na makabila mawili tofauti, ule mchanganyiko wake, zile falme na mamlaka zinadai. Sasa itategemea na Ukristo wako umekaaje na Yesu. Madhabahu ya Yesu Kristo ikiwa iko na uimara vizuri na wewe, itakutetea na kukupigania. Ikiwa dhaifu itakupiga. Yakobo mmoja kati ya wake zake alikuwa amebeba miungu ya baba yake, mnakumbuka? Akatoka naye ikasumbua. Na Yakobo akatamka kwa haraka kwamba aliye naye na afe, akujua kwamba ni yule kipenzi chake, na baadaye kweli alikuja kufa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna miungu ambayo watu wanaama nayo na inapata walale kwa majina pia, kama ulikuwa hujui. Na hii naomba Mungu akusaidie kwamba wewe umetoka na jina la kwenu la asili. Wachaga mtoto wa pili wa kike anaitwa Manka. Kuna roho imebeba pale kwa watoto wote wa pili wa kuzaliwa.
Mtoto wa kwanza atabeba jina la mama, baba wa mama, baba wa yani mama wa baba. Kwa hiyo kama yule mama bibi alikuwa na matabia ya kishetani anahamia huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine kuna koku, sio koku shobira, sio vini watajua wenyewe, mimi sijui kunisende sana. Bwana Yesu asifiwe. Majina hayo unaona ya kawaida, lakini kuna roho imebeba nyuma yake. Sasa siku hizi kuna majina ya kizungu, mnajidanganya. Si ndio? Kwamba bibi alikuwa anaitwa Joyce na mtoto wako akizaliwa wa kike unamuita kumwenzi unamuita Joyce pia. Bado ni ile ile miungu. Hatujui. Mimi kwa mfano mama yangu nilikuwa nampenda, naye alikuwa ananipenda. Lakini nashukuru hakuna hata mtoto wangu mmoja amechukua majina yake. Na kila siku napambana kutokuchukua. Lakini pia na wao walitufundisha. Sisi hatukuchukua majina kutoka kwa wazazi kulisi huko, tulikataa. Wazazi wetu walituandaa vizuri. Lakini kuna majina yale ya kikabila unayejua yanakuwa na kufuatilia tu. Kila kabila lina majina yao ya asili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo pia ni vifungo vya nira. Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna mtu anampenda kiongozi wa nchi. Utasikia kwa mfano kipindi hapo, kuna kipindi watoto walizaliwa enzi ya Nyerere, kila mtu aliitwa mwalimu, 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 mwingine Julius, wakaita majina hayo. Wasijua amebeba nini ndani yake. Unajua Julius Kambarage Nyerere amebeba nini nyuma yake? Ni kiongozi ndio mzuri, alifanya mambo makubwa katika Afrika na dunia. Lakini unajua alikuwa anaabudu nini nyuma yake? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo pia kuna mtu anamuita mtoto wake Ronaldo, mchezaji wa mpira. Unajua amebeba nini yule Ronaldo nyuma yake, anaabudu nini? Ushabiki tu wa mpira umependa kumpa na mtoto wako jina hilo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule tunaangalia sinema zile, mtu anamuita mtoto wake atamuita Bruce Lee, Jackie Chan, Lee, majina ya wacheza sinema. Unajua amebeba nini nyuma yao? Yaani mtu akiwa mashuhuri tu unataka kumpa mtoto wako jina. Ama anaanza kuvaa pia mavazi yake. Michael Jackson anacheza muziki sana mzuri, mtoto wako unamuita Michael. Na anavaa kama Michael. Na anafanya mazoezi ya kucheza kama Michael. Sasa kuna wanamuziki ambao unao hapa Tanzania unawajua, sina muda wa kuwataja majina yao. Wana majina yao na unamuita mtoto wako jina hilo. Anacheza kama fulani. Sasa hujui nyuma yake kuna nini. Kwa hiyo anaweza kuwa anafungamishwa na miungu ambayo ni hatari kwa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Usikurupuke tu. Sio kila jina linafaa. Muulize Roho Mtakatifu. Je, hili liko salama kwako? Kwa huko ndio kufungwa nira. Mavazi ambayo walikuwa wanavaa watu fulani mashuhuri duniani nao ukivaa, hujajiuliza kwa nini walikuwa wanavaa. Yamebeba ibada. Ndio maana leo ukienda barabarani unajua ni traffic, polisi traffic. Huyu unajua askari magereza, huyu wahamiaji, huyu JWTZ, huyu mgambo, huyu JKT, huyu jeshi la wanyamapori huko. Mavazi yao yanakutambulisha. Sasa unavaa tu kwa sababu tu alikuwa mtu mashuhuri. Unakata nywele kama mtu fulani unamwona kule kwenye ni mtu mashuhuri amekata nywele zake vile. Kuna kipindi kimepita hapa watu wakanyoa denge sana, sehemu inaita panki, mara inaita kiduku, majina yote utakayoita lakini bado ile ile. Watu wamekuja wamenyoa kipara, tukaita kipara, unachekwa. Sasa hivi wameona ndio fashion. Sola sio nini kioo, wataita wanavyojua kama wenyewe wanapaka. Nyoa vizuri kabisa. Bakiza hata nywele moja. Lakini ungejua nini wanafanya vile. Wenyewe waasisi wa zile nywele kunyoa vile wanajua wamezipeleka wapi zile nywele zao. Ndio maana mimi nikienda saluni, akikata nywele zangu naambia nipe nywele zangu. Nacheka. Kama Kiswahili tu kinasema akili ni nywele. Je, akichukua unajua anazipeleka wapi? Sasa siku moja muulize saluni maker anayekata nywele, muulize hizi nywele unazipeleka wapi? Kuna mwingine atakwambia hivi, kuna watu akimaliza tu anafunga saluni yake kukata, yani kama labda ni jioni saa 12 hivi, kuna mtu anakuja kununua zile nywele. Unajiuliza anapeleka wapi? Ndio maana unaweza kushangaa baada ya muda akili yako inapungua. Ufahamu wako unapotea. Unaanza kuwa na matabia ya ajabu. Kumbe zile nywele zimechukuliwa na mtu akaenda kuzitengeneza. Ulikuwa hujui. Kama mama unaweza kunyoa nyoa watoto wako, nyoa mwenyewe.
Amen.
Au baba, nyoa mwenyewe watoto wako.
Amen.
Mimi mama yangu alikuwa anatunyoa. Mpaka tulipofika karibu mtu mzima nikamwambia sasa basi.
Amen.
Sasa yeye akienda kuturoga kajiroga mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mnakimbilia tu. Nimezungumza kukata nywele, lakini hata mnaenda kusuka nywele. Wakati anakusuka kule nyuma ya kichwa chako unajua anafanya nini? Kuna saluni utajikuta kila siku unaenda kwa huyo tu akakusuki. Tayari ushabebwa hujijui tu.
Alafu unaweza kukuta naye kusuka hana ndoa, alafu wewe una ndoa. Kuna ndoa itapona hapo? Navomsuka huyu inavunja ndoa yake, navuruga ndoa yake, naye akose mume kama mimi. Anasema kabisa akose mume kama yeye alivyokosa mume. Nawapandia roho ya faraka. Sasa yule anayekunyoa mwingine anakunyoa, anasema nakunyoa kila kitu chako kiharibike. Wewe niwaambie kitu, sikumwambia mke wangu ndo nazungumza leo. Tulivyokuwa juzi hivi karibuni Moshi, nienda saluni moja kukata nywele. Yule baba alikuwa anakata nywele, kila alivyokuwa anakata mashine ilikuwa inakataa. Kila alivyokata inakataa. Namsikiliza tu kichwani. Sikujua kwa nini. Niko huko naomba lakini kimoyo moyo, anisuke tu, anikate tu nywele zangu. Nimerudi nyumbani, nimefika huko Dar es Salaam nakuta nikigusa humu ndani kuna majeraha kwenye kichwa kama mawili matatu. Siku moja nikamwita mke wangu chumbani nikamwambia hebu niangalie, mimi siwezi kujiona huku. Lakini kila nikigusa humu kuna makovu. Akayaona, akajaribu kunisaidia kutoa kwa nguo, sio kwa kutumia mafuta ya nazi na nini, akawa anatoa. Lakini nasikia kitu tofauti. Nikasema yule baba ule hakuwa mzuri katika maisha ya kukata nywele zangu. Lakini nywele zangu niliondoka nazo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini sasa sijui alifanya nini, kwa sababu sio kama sababu ya kwanza nakata, lakini kwa nini nilipata makovu? Mpaka nikataka kumwambia nikuja na mashine yangu ningempa, nilikuwa nayo anikata baadaye nilikuwa nimeenda nikasema kwa nini nayo kwangu nilikwambia zile ya. Sasa huyu kwa nini ana shida? Kuna kitu alifanya. Lakini kimeshindwa kwa jina la Yesu. Sababu Yesu yuko pamoja nami. Kwa hiyo namshukuru Mungu katika hilo. Kwa hiyo kuna maeneo nimezungumzia hapo kuhusiana na maeneo machache kama hayo, lakini kuna vyakula na vinywaji ambavyo tunapenda kutumia. Watu wengi wanasema wameokoka, wameacha pombe, wanakunywa soft drinks, vinywaji laini. Unafikiri ni soft kweli? Kuna vitu viko mle tofauti. Baadhi ya vinywaji ambavyo tunavitumia, vinywaji ambavyo sio vya kilevi, kabla akija kufikia, moja ya material yanayotumika kutengenezea mali ghafi mkubwa. Kuna vitu nitavitaja wala sioni shida kwa sababu sijataja kinywaji cha mtu. Lakini kiungo kikubwa ambacho anakitumia katika vinywaji ambavyo tunakunywa, vimiminika vyovyote unavyokunywa, usipoomba unakunywa maji yaliyooshea marehemu maiti, ambayo inauzwa kwenye maeneo fulani ambayo yanapatikana hizo maiti zikioshwa. Lakini sehemu ya viungo vya binadamu nyeti vimesagiwa huko ndani, sawa, ndio unakunywa. Ndugu yangu anakunja uso. Hamjui hiyo. Sasa utajua mimi nilijuaje? Ni Mungu amenisaidia kufahamu. Wachungaji wengi hawaambii, wanasema ukifundisha unafundisha uganga kanisani. Mimi sifundishi uganga, nafundisha ukweli. Viungo vya vile nyeti vya binadamu viko mle ndani. Kuna watu wanapenda kutumia viungo vya pilau, naomba ukatengeneze mwenyewe kuanzia leo. Wewe unanisikiza popote, nunua ikiwa haijasagwa, kasage mwenyewe. Utaki sehemu nyeti ya viungo vya binadamu vimesagiwa mle ndani. Wewe kabla ya kula iombee, alafu mwambie Mungu nataka nifunulie kilichoko humu. Unaweza ukatapika pale pale mpaka na ya mwaka juzi. Si vitu vya kawaida, ndio unafungiwa nira kiulaini kupitia hivyo vitu. Mimi nimekatazwa, situmii. Tukitaka kupika pilau nyumbani, tutachukua kama ilivyo viungo vile kabla vijasagwa, tukasage wenyewe nyumbani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vinywaji vile ambavyo tunapewa bure, hata ukisafiri kwenye vyombo vya usafiri, sio lazima kila kitu upokee. Ukisikia Mungu anakuambia usipokee, usipokee. Ukipokea wakati amekukataza, yatakayokukuta sio leo, baadaye. Inaua nguvu yako ya kiroho taratibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila udhaifu unaokupitia kwenye mwili wako wewe na familia yako, sio hatua kwanza usikimbilie kwanza hospitali. Piga magoti, muulize Mungu hii ni nini. Sio mbaya kwenda hospitali, lakini nimesema usikimbilie hospitali. Malizia kwanza kwenye maombi huko ndani.
Amen.
Ng'ang'ana sana katika kuomba.
Amen.
Utapona. Kuna watu walikimbilia kule wakafia huko. Sisemi kwamba kila hospitali ukimbia utakufa. Sio kila kitu usiende hospitali, hata mimi naenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nakushauri usiende sana. Usikimbilie, pia usikimbilie kwa waganga wa kienyeji kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maeneo ambayo sio lazima kila siku uende, ingawa kwa kwetu Afrika usipoenda hutaeleweka. La kwanza kwenye msiba, wa kifamilia sio wa kifamilia. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila msiba ukimbilie. Utanielewaje? Siku ya msiba wangu na hawatakuja. Nikienda kwenye msiba nisipokula na kwangu hawatakula. Ndio Afrika tunachowaza hicho. Sasa mimi naongea na wewe, Roho wa Mungu alichoka kunifunulia na nikayafahamu yaliyoko huko ndani. Ninaenda misiba karibu yote anayoniruhusu Mungu kwenda, lakini sio yote nahudhuria. Na sio yote ninayokula. Hata kama ni kifamilia. Bwana Yesu asifiwe. Acha ya mbali ya kifamilia. Bwana Yesu asifiwe. Na kila msiba sio uvae sare unazozikuta pale. Ni utambulisho ule wa kuzimu. Na nisikie unaona hapa. Kama niwahi kukataa kwenye msiba wa familia yangu ya mama yangu na ndugu yangu, walitengeneza sare afu zina maneno mazuri ya Mungu. Lakini mimi sikuvaa. Nikamwambia mke wangu na watoto hatutavaa. Kama hutavaa itakuwa hivi. Nikamwambia sivai. Alafu mimi sio mkubwa kwenye familia, mimi ni mdogo katika familia. Kuna wakubwa zangu huko. Niko katikati yao. Nikamwambia sivai.
Amen.
Alafu imeandikwa maneno mazuri, ili wafuao katika Bwana. Si utapenda utavaa eh? Ili wafu wafao katika Bwana. Unaona maneno mazuri ya Mungu eh? Bwana Yesu asifiwe. Juzi hapa tumefundisha kuhusu viatu kama alichovaa ndugu yetu hapa. Kiatu kimeandikwa Luka 10 ngapi? 10:18. Na alimuona shetani akianguka kama umeme. Utakinunua utavaa, lakini sio salama. Cha shetani kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unapofungiwa nira ni katika maeneo kama hayo. Una ushabiki na chama gani? Una ushabiki na timu gani? Unampenda mwigizaji filamu gani katika unaomwangalia kwenye tamthilia au kwenye movie? Unakuwa umefungwa naye nira. Hata sisi wachungaji na mitume na manabii na makuhani wengine si wa kweli. Ushabiki wa kumpenda huyo mtumishi wa Mungu na kujiunganisha naye, kama kuna mwanamke mmoja mpaka ndoa imevunjika sehemu fulani, aliandika jina la mtume, yule si ni nabii, akaandika jina lake, akajichora hapa, akachora picha yake, akaandika kabisa nabii fulani. Mume wake akamwambia, badala ya kunichora mimi unamchora yule jamaa. Na ndoa ilivunjika. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke akasema mimi naenda kusali kwa yule jamaa. Unajisikiaje mke wako amekuja na tattoo limejichora jina la mtumishi fulani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuja kuta baadaye wako wote ni waovu. Hata kama hapa utapokea muujiza ambao hujawahi kutokea katika maisha yako, wewe jiunganisha na Yesu Kristo, sio na mtumishi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kufungiwa nira maana yake ni kujiunganisha na watu ambao sio sahihi. Kile ambacho unakiamini wewe ni nani? Uamini Yesu Kristo, si ndio? Anasema hivi, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Kuna mwingine anaota ndoto afu anaifurahia. Nimeota ndoto nikiwa na marehemu fulani, baba aliyekufa wakati fulani, mwanafamilia, tumecheka naye, tumekula naye. We, sisi hatuna uhusiano na wafu.
Amen.
Kama ni marehemu mwanafamilia ulimota kwenye ndoto, unakula naye, kilichomuondoa kinakuita. Utakufa kama alivyokufa yeye.
Amen.
Na uende mbinguni. So unashangilia tu. Bwana baba tumecheka naye sana, marehemu baba, baba. Ambia toka kwa jina la Yesu, pepo wewe. Kuna wasichana wengi hawajaolewa wanaota wanafunga ndoa, wanazaa na hawajai kuzaa. Wamefunga ndoa na majini na mapepo, unashangilia tu. Miaka inaenda ufungi ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mitindo sasa hivi watu wanavaa madude dude mikononi, makembe. Usipende kuvaa. Ni vifungo, pete. Hujafunga ndoa unavaa pete ya nini? Unafunga ndoa na maagano na mashetani na majini bila kujua. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu vya kujifunza. Nimeelezea hiyo. Anasema sisi ni hekalu la Mungu aliye hai. Binti pale amesoma the living temple, yani kanisa lililo hai, hekalu lenye uhai, sawa, linaloishi.
Ina maana lina uhai. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahi hata wapambaji walivyopamba hapa. Maua mengi hapa ni asili yenye kupumua, sio ya plastiki ya Kichina ambayo ilishakufa. Mungu wetu ni hai. Wachina wametudanganya kutuletea na plastiki plastiki wakaweka kwenye nyumba yako. Kama kwenye nyumba yako umeweka, ukienda leo katoe. Maana yake kila kitu chako kimekufa huko ndani. Haya yanaishi, yanapumua, na hata mchawi akitaka kuoga anapitia humu vitu vilivyo vyao. Wewe chukua mchawi anachukua masanamu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaendaga kwenye mti wa majani mabichi afu wanafanya matambiko yao. Mizimu. Hawaendi kwenye mti mkavu uliokauka, hakuna kitu. Wasema sasa mti mkavu au chimbi dawa. Bwana Yesu asifiwe. Misamiati iko hai. Bwana Yesu asifiwe. Kama ndani ya picha yako kuna mapicha kina Ronaldo, kina Michael Jackson, ya watu fulani, nenda kayatie moto yale. Alafu utashangaa nyumba inafunguliwa. Kuna vinyago vya kabila fulani vya Kimakonde, vya Kimasai ndani, toa. Hizo ni nira.
Amen.
Kabla sijaokolewa na Yesu mimi nilikuwa navyo vingi sana ndani ya nyumba yangu. Lakini kumbe usiku vinashuka vinatembea vile. Vinafanya kazi ndani kama kawaida. Ni roho kabisa zilizo hai. Mapicha picha ya mnaona. Siku moja tulikuwa naombea mtu hapa pepo, picha ndege ngoka toka hapo. Akaanguka binti akasemaje? Yaani mlijuaje? Yaani pale sio tunapanda tunasafiri na ile picha ya ndege Kibaha. Samahani mwenye picha ya ndege Kibaha nimezungumza tu. Wewe unaona ka urembo, si ndio? Wewe hizi sanamu zinaishi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kufungiwa nira na vitu visivyofaa. Haleluya. Luka 2:22 hadi 24. Luka sura ya 2 mstari wa 22 hadi 24. Injili ya Luka. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma hiyo alafu tutakwenda kwenye hatua nyingine. Injili ya Luka mtakatifu sura ile ya 2. Tuone Yesu anataka kutuambia nini. Mstari wa 22 hadi 24. Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, huwa wawili au makinda ya njiwa wawili. Na tazama pale Yerusalemu, no, nimeishia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wakatoe sadaka. Hapa tunaona tangu mtoto anapozaliwa unatakiwa kuenda kanisani mahali sahihi, baba au mama mkaandae sadaka ya kwenda kumtolea ili kumweka wakfu mbele za Bwana. Usipofanya hivyo anakuwa amewekwa wakfu kwa mizimu. Huyu alikuwa kama babu, anafanana na babu yake, anafanana na mjomba. Kwa hiyo inabidi afanyie mambo yale ya babu na mjomba, anapewa koti lake na nini, blanketi lake na nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi hapa tunaambiwa kwamba Yesu alipelekwa kwenye madhabahu na pakatolewa sadaka. Yesu ni mwana wa Mungu na ni Mungu mwenyewe, lakini bado alitolewa sadaka. Kwa hata na wewe pia unatakiwa ufanye hivyo kwa kila mzaliwa wako wa kwanza. Kwa nini mzaliwa wa kwanza? Mzaliwa wa kwanza ndio malango anayefungua ustawi wa familia hiyo. Kichwa cha familia, mtoto wa kwanza, mzaliwa wa kwanza akikosea, na wengine wote wataenda huko huko. Patia wote watakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa nimekamatwa kidogo, najaribu kushindana na hiyo hali. Yesu inatoka kwako. Mama Itani, mpokee huyo mtoto afu mlete madhabahuni. Kuna mtoto mgeni amekuja hapa. Anatakiwa kuwekwa wakfu mbele za Bwana. Sisi wanaume tusipojua kubeba watoto.
Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, namleta mtoto huyu mbele zako, nafsi yake na roho yake mikononi mwako Yesu Kristo. Yesu, namweka wakfu mbele zako kwa jina lako Bwana wangu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nafsi yake, roho yake na mwili wake kwako Yesu Kristo, umuone na umpokee kwa damu yako ya thamani Yesu Kristo. Naikomboa nafsi yake na roho yake, naleta mikononi mwako Yesu Kristo. Mungu uliyeumba mbingu na nchi, mpokee mtoto huyu katika jina la Yesu Kristo, akakue na kuongezeka katika ufahamu na akili, akikujua Yesu Kristo sasa na hata milele. Nikisema katika nafasi ya kikuhani kifalme katika jina la Yesu Kristo aliye Nazareti aliye hai. Yesu Kristo, kutana na nafsi yake, roho yake na amani yako inayopita mali zote juu ya nafsi yake, Yohana 14:27. Haleluya. Amen. Sasa kwao kama ilivyo Torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana. Tumemweka kwa Bwana huyo. Aliishi ni kwa Yesu, Yesu amekabidhi kwake. Amen.
Amen.
Zaburi ya 50 mstari wa 5 hadi wa 8. Andika haya maandiko, yatakusaidia tutakapoingia kwenye maombi, usio mgeni. Zaburi ya 50. Nimekusikia. 5 hadi 8. Nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu, na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Sikieni enyi watu wangu, nami nitanena, mimi nitakushuhudia Israeli. Mimi ndimi niliye Mungu, Mungu wako. Sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako, na kafara zako ziko mbele zangu daima. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 50 mstari wa 5 hadi wa 8. Kwa hiyo nakusaidia wewe unanisikiza popote ulipo katika dunia hii. Tambua ya kwamba Mungu pekee ndiye anatakiwa apewe nafasi ya kwanza. Emukama Katonda. Bwana Yesu asifiwe. Apewe nafasi ya kwanza Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye pekee anatakiwa apewe nafasi ya kwanza. Yeye. Namfurahia sana Yesu katika maisha yangu, nipite mapito magumu namna gani, lakini bado nitalitaja jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku moja nilikuwa nimemdhamini mtu akachoropoka bwana polisi. Nikakamatwa. Nikapelekwa kituo cha polisi. Nakumbuka polisi Kilwa Road wakati tunaishi kule. Nikamwambia unapelekwa ndani bwana. Nikasema naingia alafu nitatoka. Kuna kazi Yesu amenituma kufanya huku ndani. Vua viatu bwana, nikavua viatu nikaacha hapo. Nini unazo na kingine kitu gani? Nikamwambia nina bastola. Wakasema semaje? Nina bastola. Hebu toa. Nikatoa Biblia ndogo, acha wacheke maskari bwana. Mafande wakacheka sasa, wewe bwana vipi? Wakasema mtumishi bwana. Haina shida, fedha na nini vitu nikaacha pale na simu, nikaingia munganda ndani, Kilwa Road pale. Kaingia nikakuta wasela watatu wako mle ndani. Wengine wananifahamu, vipi bwana teacher, nao umekuja huko mtumishi wa Mungu? Ambia kwani Yesu alikwenda kwa Pilato? Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimekuja kwa ajili ya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ila mtatoka wote. Mimi nimeingia huko nyote mtatoka, alafu mimi nitakuwa wa mwisho.
Amen.
Nikaanza kuwasimulia mawili matatu, nikaanza kuhubiria, wakapiga magoti wote chini. Kwa tunapiga magoti, askari anakuja ananiita, "Alo, unaitwa? Kuna kuja ndugu yako kuja kukudhamini utoka." Ambia mimi sitoki. Nimalize kazi iliyobaki huko ndani kwanza. Unaweza kufanya kitu kama hicho. Na ni kwa mara ya kwanza naingia ndani na kwa mara ya kwanza nakataa kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Dirisha unaliona lile kule. Na humo ndani mimi najiuliza wanaingiaga saa ngapi na kalamu mle. Wamechora maneno humo ndani. Mle jela, mle selo mle wamechora chora maneno mengi. Nikapiga magoti nikamwambia naongoza, wewe nani Hamisi, wewe nani si John, wewe nani, bila kujali dini walikaa wakapiga magoti wote.
Amen.
Nikaongoza maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ambia wewe mwanangu mwenyewe nini kilichokuleta hapa? Wewe pastor, mimi nilileta huko bwana, nilichomoka na TV ya shangazi ndio imenileta huko. Ah, wewe vipi? Ambaye mimi nilivunja viti kwenye baa siku ya shughuli. Na wewe vipi? Ah, faza kanileta kwa sababu nazura zura sana. Kwa hiyo babako mwenyewe ndio kakuleta huko ndani.
Unaona kesi zilizoko huko ndani. Nikaweza nayo Iringa mimi nileta nimemdhamini mtu kachoropoka, akasema wewe unatoka mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Nikamaliza kuombea ndio nikatoka, nikaitwa vipi, nikaandikishwa pale, nikarudi tena ndani. Baadaye ifika jioni nikaingia kundi lingine kubwa limetoka magereza, limetoka nani mahakamani. Wengine wananifahamu. Mwamba nawe mtumishi wa Mungu naye uko huko ndani. Anambia, hey, hey. Yaambia wewe wewe, nikasema hebu tuliwashe kwanza. Wamoja, yani fikiria umepita pale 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 counter. Lakini watu wameingia na bangi. Yaani mimi nilichoka pale. Wameingia na bangi. Kilwa Road Police. Nilipoona wameingia nikashangaa wameingiaje. Yule mmoja akawa ni mbabe kule, akasema hapa hakuna kuvuta bangi mpaka mchungaji atakapotoka huko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikawashuhudia habari za wokovu. Nikawashuhudia habari ya Yesu Kristo. Wakaelewa. Wakafurahi. Baada ya muda nikaitwa, kamanda akaitwa huku nje. Kwanza wa kwanza katoka, wa pili katoka, wale watatu niwaombea, wote wakaruhusiwa. Kisha nikawa mimi sasa. Nikatoa hivyo vipi? Mwambia, mchungaji, imani yako si kawaida. Akasema hata kama anasema hata mwingine alimkuta pana anahangaika, hata kama umefanya dhambi kubwa, akasema hakuna dhambi kubwa zaidi ya kumkufuru Roho Mtakatifu, lakini dhambi yote hata kama uliua unatoka. Mimi nimekuja nimeleta huko kwa sababu niliambiwa nikawaombea watu magerezani nikagoma. Kwa hiyo Mungu akatafuta njia tu ya kunileta huko. Nimemaliza kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Ukikataa kwenda hospitali mtoto wako ataugua au ndugu yako ataugua, utaenda hospitali kufanya huduma. Hiyo pia ilinikuta. Bwana Yesu asifiwe. Nilikataa kwenda kufanya huduma hospitalini, Mungu akasababisha mtoto mdogo wangu akaugua, akalazwa Muhimbili. Nilienda sikuenda, nilienda. Kufika kuanzia getini naombea mtu wa kwanza mpaka wa mwisho, wanafunguliwa na wanapona. Mungu anataka watu watembelewe, wafunguliwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaendelea. Tumesoma pia, tuangalie Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 hadi 20. Andika haya maandiko, Wakolosai sura ya kwanza. Kitabu cha Wakolosai, wengine hata wajui kiko wapi, ngoja nikusaidie. Wakolosai, umepata? Sura ya kwanza. Kwa Biblia zingine zile kubwa ukurasa wa 207, nenda ukurasa wa 208, tuangalie mstari ule wa 13 hadi 20. 13 hadi 20. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, na vinavyoonekana visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Na yeye ndiye kichwa cha mwili, yani cha kanisa, naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Huyu ni nani? Ni Bwana Yesu Kristo. Anayetupatanisha na Mungu aliye hai ni Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo tengeneza binafsi mahusiano yako kwa gharama zozote kati yako na Yesu Kristo. Utaona mambo yako yote yanakwenda vizuri. Haleluya. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba yeye ametukomboa kutoka kwenye nguvu yote ya uovu, ya giza. Giza ni kule matendo ambayo tuko kiamini kwa baba zetu na mama zetu, koo zetu na kabila zetu, na kujiaminisha kwamba tuko salama, lakini they are not right. Sio mazuri, sio sahihi. Yeremia 1:10. Yeremia sura ya kwanza, kitabu cha Yeremia, nabii Yeremia 1:10. Aha. Angalia, nimekuweka leo Ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Mungu ameniweka katika hali hiyo. Wewe yote unayemwamini Yesu Kristo amekuweka. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10. Sawa? Biblia zenu wengine ni 793, 92, 792. Sura ya ukurasa wa 792. Amesemaje? Yaani wewe upo hapa duniani kung'oa, kubomoa, kuharibu, kuangamiza, kisha kupanda na kujenga. Falme na mamlaka zote. Bwana Yesu asifiwe. Usifurahie tu umepata kazi mpya, ofisi mpya, alafu ukajifurahia kwamba nimeingia hii ofisi, ni mimi leo nitakuwa bosi. Unatakiwa ujiulize kabla wewe alikuwepo nani pale? Kwa nini aliondoka? Kwa nini alitoka? Je, alitoka kwa amani ama kwa vita? Kuna mtu alimaliza chuo, baada ya kumaliza chuo akapata ajira, akapewa ofisi nzuri na kila kitu. Alipoingia kwenye, akaanza kushangilia zake, nimepata ofisi, nimekuwa bosi. Alipoingia kwenye ile ofisi, alipokaa kwenye kiti akaruka kichaa na kazi ikaisha pale pale. Kawa chizi. Wewe unafurahia tu kukaa kwenye kiti, hujui aliyetoka pale alifanya nini? Nini kilichomuondoa? Kuna mahali watu walinunua ardhi, wakajenga kituo chao cha huduma fulani, wakafunga mitambo pale, umeme na kila kitu, umeme hauwaki. Kumbe ile ardhi, mwenye ardhi alidhulumiwa, hakuuziwa kihalali, wanatafuta kupatana naye. Na hiyo ni taasisi kubwa tu. Umeenda umenunua ardhi ukajenga nyumba alafu ukakaa. Unafurahi tu, sasa nimehamia kwetu. Yaani leo nawahi kuwa mapema tu. Unalala asubuhi unajikuta huko nje. Wewe na mke wako na watoto. Watu wanaikimbia nyumba. Lakini unaweza ukakuta baada ya kuhamia kwako kiuchumi unaporomoka kila kitu. Kwa nini? Hukung'oa, hukubomoa, hukuharibu, kisha kupanda cha Yesu. Wewe umeenda kujenga juu ya madhabahu ya mtu mwingine ambaye anataka kila mwezi uchinje kuku. Anataka kila siku utafute kuku mwekundu uchinje, au mbuzi mweusi, au ng'ombe mweupe. Una. Sio unaeleweka. Wewe unafurahia tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tembea ujifunze hii dunia inasemaje. Ina mambo mengi. Na mambo mengi. Haleluya. Kwenye baadhi hata makanisa ya mtu alikuwa mchungaji kwenye kanisa fulani afa akahamishiwa kanisa lingine, anaingia tu. Nimepata ushirika fulani, mtaa fulani, unafurahi tu unaingia na unakaa tu kama kwako. Kumbe mwenzako aliondoka pale pale kwenye madhabahu alizika mafuvu ya watoto watatu. Ukiingia unapigwa ukichaa. Baadhi ya makanisa, sisemi yote. Kuna watu na vitu kama hivyo. Nazungumza kwa sababu tumekutana naye leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna familia unaingia kwenye agano la ndoa unafilisika kuanzia kila kitu ulichokuwa nacho. Unatakiwa ujiulize, hizi familia haziolewagi. Hizi familia hazifungagi ndoa. Lakini ukimwomba Mungu na Roho Mtakatifu anakusaidia. Si amekuruhusu uingie hapo?
Amen.
Atakupa na mbinu ya kuishi na kushinda. Haleluya. Sema Bwana Yesu, leo kila kamba na kila nira isiyo halali niliyofungiwa kwenye maisha yangu kutoka kwenye asili ya baba yangu, ya mama yangu ama ya mwenza wangu ikatike. Nira yoyote ambayo si halali leo itakatika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Leo itakatika. Simama kwa miguu yako, sema leo itakatika. Simama kwa miguu yako, sema leo itakatika. Leo itakatika. Kila nira niliyofungiwa ambayo sio halali kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema kwa neema ya Bwana na Mwokozi wangu Yesu Kristo wa Nazareti, na kwa damu yake ya thamani, leo hii mimi, sema jina lako, nakataa kufungiwa nira na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, sawa na Wakorintho wa pili sura ile ya 6 aya ya 14 Hadi ya 18. Mimi Alista, sema mimi jina langu, natoka huko, nakataa kufungiwa nira kwenye asili ya baba yangu, kwenye kijiji chao, kwenye tarafa yao, kwenye kata yao, kwenye wilaya yao, kwenye mkoa wao, kwenye taifa lake. Leo natoka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Navunja kabisa na kuharibu kila aina ya nira niliyofungiwa na madhabahu ya uovu. Tamka kwa ujasiri. Wewe unasema natoka kilaini, natoka mwenzenu, natoka. Una wewe toka kiumeume. Sema nakataa, navunja kabisa na kuharibu kila aina ya nira niliyofungiwa na madhabahu ya uovu, ndoa za majini, ndoa na mizimu. Nakataa, navunja. Tunaposema ndoa, fanya kuvuta ile pete kwenye kidole chako, sema nang'oa ndoa na misemo, ndoa na majini, ndoa na wachawi, ndoa na waganga, ndoa na Freemasons. Natoka kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai, na taasisi za dini za kishetani, ndoa na misukule, ndoa na madhabahu za uovu, ndoa na kila aina ya uharibifu na uasi. Leo natoka, leo natoka, ninakataa ushirika nao. Yee Bwana Yesu Kristo, nisaidie, nisaidie, niwezeshe, niwezeshe, niwezeshe. Peke yangu kwa nguvu zangu siwezi. Ninakataa kila aina nira inayofungiwa shingoni. Shika shingo yako. Kila mizigo inayobebeshwa kwenye mabega nakataa. Kila kamba iliyofungwa kwenye miguu yangu ikatike leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila asili ya baba yangu na mama yangu iliyoniunganisha kwenye kitovu, fanya kama unagusa kitovu chako kwa ndani, sema natoka kwenye hiyo asili kwa jina la Yesu Kristo. Kila kiunganishi kwenye kiuno changu na mizimu natoka. Ndoa na majini, ndoa na mitume na manabii wa uongo, ndoa na makuhani wa uongo, ndoa na wachungaji wa uongo, ndoa na wakuu wa dunia hii, ndoa na wafanya biashara wa dunia hii, ndoa na wawekezaji wa dunia hii. Ninajinasua kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Ninavunja vunja zile mikataba yao, ninakataa kila ushirika nao haitani, ninakataa mikataba yao kila helo haitani.
Kwa jina la Yesu.
Mama Aitani, hebu kaa karibu na huyo mtoto wako. Mwete huku mbele, kaa naye karibu. Naomba mchukue, mshike huyo.
Jina la Yesu Kristo ninakata kila
Msaidie wewe, umesikia wewe mshike. Mama Aitani, mshike, msaidie wewe. Wewe ndio msaidie.
kati yao yote kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo, kila aina ndoa na majini na mizimu, kila ndoa ilizofungishwa kwenye intaneti, kwa njia ya Facebook, Instagram, mifumo yote ya mtandao, kwa bahati mbaya nikashabikia na nikajiunganisha nao. Sio kwamba internet ni mbaya, sio kwamba Facebook ni mbaya, sio kwamba YouTube ni mbaya, lakini kuna vitu nimejiunganisha nao kwenye tamthilia, kwenye movie, kwenye mitandao, kwenye music, kwenye football, kwenye viwanja vya mpira, kwenye ushabiki wa klabu kadhaa za michezo ya mpira, nikajiunganisha nayo. Leo ninatoka, leo ninatoka kwenye ngoma ngoma na muziki wa dunia hii kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Kwenye shule, kwenye vyuo, kwenye zahanati, kwenye hospitali, kwenye vituo vya afya, nilikojiunganisha kupitia mavazi, nilikojifunganisha kwenye saluni, nilikojifunganisha kwenye mapambo ya dunia hii, kwenye vinyago vya dunia hii, natoka na ndoa za majini na mizimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Natoka kati yao na kujitenga nao kuanzia nukta hii. Mimi si wa kwao, mimi si wa miongoni mwa wafu. Ninatoka kaburini, ninatoka kuzimu, ninatoka kule Amerika Kati, Amerika Kusini, Afrika, Ulaya, Asia, Australia, walikoniuza, walikoniungamanisha nao, iwe kwa kujua, iwe kwa kutokujua. Kwa jina la Yesu Kristo, kuna zawadi nilizopokea, lakini kumbe ilikuwa ni tego. Hizo zawadi zao wakanifungamanisha nazo, hizo zawadi nilizopokea Yesu Kristo leo, kwa zawadi ya damu ya mwana kondoo, ninatoka miongoni mwao, ninatoka kwenye uteka wao. Nilikuwa nimeibiwa, nilikuwa nimenaswa, nilikuwa nimefungwa kwenye magereza, alikuwa na aliyekuwa akuwepo kuniokoa, lakini leo yuko Bwana wa majeshi Yesu Kristo anayeniokoa kwenye hayo madhehebu, kwenye hizo dini, kwenye hizo mila, kwenye hizo tamaduni, kwenye hiyo michezo ya dunia hii.
Kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu ninatoka, ninatoka kama ilivyokuwa wana wa Israeli walipotoka Misri na ng'ombe zao na mifugo yao na fedha zao na mali zao na dhahabu zao.
kwa damu ya Yesu.
Nami leo natoka, nami leo natoka na uzao wangu. Mimi Alista natoka na